Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe, ni siku ingine tena, ni siku ambayo imepewa nguvu na Bwana wa majeshi, mfalme wa falme. Kwanza tumshukuru, maana atakufika leo ni kwa uweza wake. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya utakatifu wako. Asante kwa ajili ya rehema na neema. Wewe ni yule Mungu ambao kwenye Ufunuo 4:6 inasema ukae kwenye kiti cha enzi kilichoinuka juu, mfalme wa falme. Nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya uzima, nakushukuru kwa ajili ya afya, mfalme wa falme. Hata sasa Mungu, nitakapoenda kuleta ujumbe huu mbele za watu, Mungu, isiwe ni mimi, uwe ni wewe, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe tena, niwasalimu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Kuna baadhi ya familia ambazo zimekuwa na matatizo kama magonjwa ya kurisi. Kuna familia ambazo zimekuwa zina kikomo katika kusoma. Kuna familia ambazo hazioi hawaziolewi. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikagundua kwamba ni kwa nini watu wanakuwa wameokoka, ni kwa nini watu wanakuwa wanatoa sadaka, ni kwa nini watu wanakuwa wanamwabudu Mungu, lakini shetani anapata zile njia ambazo za kumwingilia. Nikwambie, Mungu anaweza akaachia jaribu pia kwa upande wake. Mungu anaweza akaachia jaribu kwako ili kwanza uombe toba kwa ajili ya asili yako, lakini Mungu anaweza akaachia jaribu ili kukupitisha ili ukakomae, lakini Mungu anaweza akaachia jaribu ili utukufu wake uende ukaonekane. Lakini leo tunaenda kuzungumzia kwa upande wa nguvu za asili, zile nguvu za giza, asili zetu. Je, ni mianya gani zinaweza kupata kwenye asili yetu kuweza kutuhangaisha ikiwa tunamwamini Kristo Yesu? Kuna wengine wanadhani kwamba ukishaokoka na kumkabidhi Yesu maisha ndo mambo yameisha, lakini ni kutaarifu tu kwa ufupi kwamba ukishaokoka kuna vita nyingine umetangaza, maana unakuwa umetoka kwenye asili uliozaliwa ukaenda kwenye asili ya Kristo Yesu. Sasa leo kwa ufupi au kwa urefu tunakwenda kujifunza somo linaenda kwa jina la ukombozi wa nafsi. Ukombozi wa nafsi ni nini? Ukombozi wa nafsi ni kutoa nafsi kwenye milki ya nguvu za giza kuirudisha kwa Bwana wa majeshi. Nisikilizwe vizuri. Ukombozi wa nafsi ni mchakato wa kutoa nafsi kwenye milki ya nguvu za giza kuirudisha kwa Bwana wa majeshi. Na nikumbushe pia, ukombozi wa nafsi ni tofauti na ukombozi wa roho. Ukombozi wa roho ni ili roho iende mbinguni na iwe na uzima wa milele, lakini ukombozi wa nafsi ni kwa ajili ya baraka za mwilini. Na usije ukadanganywa kwamba unapomfuata Mungu ndo unakuwa maskini. Usije ukadanganywa kwamba unapomfuata Mungu ndo mambo yanakuwa magumu. Vita inatokea wapi? Pale unapokonvert kutoka sehemu ya nguvu za giza, sehemu ya asili yako. Mimi ni Mchaga, mimi ni Msukuma, mimi ni Mnyakyusa. Nilikuwa wazazi wangu walitumikia miungu, walitumikia mizimu kuzimu, walitumikia wakuu wa anga, wakuu wa Freemason, wakuu wa waganga, wakuu wa chawi. Sasa mimi nimekuja, nimeokoka, nimempokea Yesu kuwa Mwokozi na ndo njia. Nini kinachotokea? Ile falme ambayo iliwekwa agreement, kuna maagano ambayo yaliwekwa na wale waliokutangulia, walioabudu miungu, kuna maagano waliweka, wakasema kwamba huyu ni wa kwenu, tumlinde. Sasa unapokuja kwa Yesu, kuna mkataba ambao nguvu za giza inakuwa imekishikilia na ina uhalali. Ndio maana ushahidi uko kwenye Mambo ya Walawi 27:2. Bwana anamwambia Musa, anamwambia waambie wana wa Israeli, hapo mtu atakapoondoa nadhiri ndipo hizi nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana. Nikwambie kitu kimoja, Mungu anakuwa anashughulika na roho, lakini nafsi ni wewe unaipambania ili upate uhalali wa kuitoa sehemu ambayo ilipo. Ndio maana tunashindwa kuelewa kwa nini. Nikuhakikishie kwamba watu ambao wanamwamini Mungu bila kufanya ukombozi wa nafsi, kuitoa kwenye asili yao, wanaweza wakawa na maisha magumu kuliko ambao hawamjui Mungu. Kwa nini? Ile asili ambayo imewakuza, ile asili ambayo miungu yao iliabudiwa, ile asili ambayo wababa zao walitoa makafara, inawadai, inasema ni sehemu yao. Ndio maana leo tumekuja hapa kujifunza kuhusu ukombozi wa nafsi iliyofungwa. Nirudie niseme, ni mchakato wa kutoa ile nafsi kwenye asili yako kuirudisha kwa Bwana wa majeshi. Ndio maana nimekutajia ushahidi huko kwenye Mambo ya Walawi 27:2. Bwana anamwambia Musa, anamwambia waambie wana wa Israeli, hapo mtu nisikilize, hapo mtu atakapoondoa nadhiri. Hajasema hapo ukoo, hajasema hapo kanisa, hajasema hapo mtumishi wa Mungu atakapoondoa nadhiri, amesema mtu. That's why ujue kwamba ukombozi wa nafsi ni personal critical deserve. Ukombozi wa nafsi ni wewe kwenda kusimama ile nafasi. Unamwambia Bwana, ukisoma kitabu cha Ezra 6 kuanzia mstari wa 7 mpaka 9, Ezra anaenda mbele za Mungu anamwambia sisi na baba zetu tulikutenda dhambi. Ndio maana leo tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumepigwa kwa upanga. Nini kinachotakiwa kuendelea? Ujue kwamba wale wakuu wa giza wamechukua nafsi yako kwa uhalali. Kwa hiyo cha kwanza kinachotakiwa kwanza ni jinsi gani unavyoweza kwenda mbele za Mungu ili kufanya upatanisho, ili utakapoenda kuvunja nadhiri yale maagano ambayo yameshikilia nafsi yako yakose uhalali. Ni hii.
Ni kwamba ukitaka ujue kwamba sababu kwenye nafsi yako kuna shida, kwanza kuna familia ambazo zimeokoka zinamtumikia Mungu lakini wana magonjwa ya kurisi. Kuna familia ambazo zina utasa, kuna familia ambazo hazioi au haziolewi, lakini pia kuna familia ambazo hawasomi, na kuna familia ambazo nilikuwa nafanya huduma juzi nishuhudie kwamba kuna familia ambao wakianza kufanya maendeleo tu wanapoteza maisha. Kwa hiyo jua kwamba ni jinsi gani unavyoweza kwenda mbele za Mungu ili kufanya upatanisho. Na ule upatanisho ni nini? Ni toba ya kuugua. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 22:30 anasema nami nimetafuta mtu. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 22:30 anasema nami nimetafuta mtu atakayesimama katika boma mahali palipobomoka. Sikiliza kitabu cha Ezekiel 22:30, Bwana anasema nami nimetafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mahali palipobomoka nimekosa nami nikapiga. Sikiliza, ni kwa nini? Kuna muda ambayo unatakiwa usimame mbele za Mungu, sio mchungaji wako asimame, sio kufunga sana, sio kutoa sadaka sana. Kuna muda ambayo unatakiwa ufanye maamuzi magumu ya kufanya upatanisho. Umwambie Bwana. Ezra anaenda mbele za Mungu anamwambia Bwana, ni kweli mimi na baba tangu asili ya baba yangu tulikutenda dhambi. Lakini ukiona ile Ezekiel pale anakwambia Mungu mwenyewe anasema nimetafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka. That's why ni nini? Lakini pia ukisoma Isaya 59 mstari wa 2, Bwana anasema maovu na dhambi yamewatenga nyie na uso. Ndio maana sitaki kusikia. Ndio maana pia unapoenda kufanya matengenezo uwe makini sana, maana ukisoma kitabu cha Hesabu 20 anasema kwamba wale wana wa Israeli walipoenda mbele za Mungu kama wanung'unikao, nisikilize, kama wanung'unikao, hasira za Bwana zikawaka. Kwa hiyo unapoenda kufanya matengenezo na Bwana, kwanza usiende na malalamiko. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, unapoenda kufanya matengenezo na Bwana, usiende kama ule mzigo ulioubeba ni mzito, ni mkubwa kuliko Mungu. Unapoenda kufanya matengenezo na Bwana, hakikisha kwamba kuna data. Nilikuwa nafundisha nasema, scenario namba 1 ya kufanya ukombozi wa nafsi, kwanza ni kutafakari ni nafasi gani unaoenda kusimama. Scenario namba 1 ya kufanya ukombozi wa nafsi ni kutafakari. Scenario namba 2 ni kusamehe na kujisamehe. Lakini scenario namba 3 ni kufanya matengenezo ya kuugua. Nisikie, unapofanya ukombozi wa nafsi, lazima uonyeshe Mungu kwamba mimi nimechoka na hili janga. Mfano, kwetu kuna utasa, kwetu watu hawaolewi, kwetu watu hawasomi. Sasa okay, ni mimi David nakuja mbele zako Bwana. Ni wewe uliosema kwenye Ezekiel 22:30 umetafuta mtu atakayesimama, nami nimekuja nimesimama, mfalme wa falme. Ninakusini na kuomba mfalme wa falme usamee ile dhambi, sijui baba zangu waliabudu miungu gani. Sikiliza, nilikuwa nafanya huduma juzi Kampala, nikagundua kwamba kuna dada mmoja alikuwa anafanya biashara, lakini akanambia, mtumishi, kila nikifanya biashara sioni hela. Tulipoingia kwenye toba matengenezo ya siku 7, tukagundua kwamba mjomba wa yule dada alikuwa anafanya biashara na mtu, wakadhulumiana fedha. Kwa hiyo pakatamkwa maneno kwamba asili yako haitaka ishike fedha. Sasa njia ile wewe huwezi kuijua mpaka utakapoenda kufanya matengenezo, na vitu vingi hatuvijui, lakini Mungu anachoheshimu na anachokubali ni kwamba Bwana, mimi ninafanya biashara, lakini kuna dhambi, kuna uovu unaosababisha mlango wa uchuma ulete. Sikiliza, shetani hawezi akakupata bila mlango. Sikiliza, shetani hawezi kukupata bila sababu. Ndio maana maandiko wanasema mshtaki wetu yuko kazini. Kwa hiyo shetani anachoangalia, anaangalia asili yako, ni nini unadaiwa. Akiangalia huyu ni Mchaga, okay, awa kule kwao anapozaliwa anakabidhiwa kwa miungu kwa kutumia mbuzi dume, anakabidhiwa kwa miungu kwa kutumia kondoo. Kwa hiyo wewe unapokuwa umesimama kwa Mungu, shetani anatumia ule uhalali ambao ni makubaliano yalifanyika kati ya wazee na mizimu na miungu, wakasema kwamba tunakukabidhi kijana David umlinde. Sasa kijana anakuja anasoma, anamaliza chuo, wakati ana apply kazi, ile nguvu ya miungu inasema huyu kijana ni wetu mpaka aje aitambikie. Sasa unakuta wewe umeokoka huko madhabahuni unapiga drum, lakini ile miungu inakuwa ina uhalali kwenye nafsi yako. Ile miungu inakuwa ina uhalali kwenye elimu yako. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya, unaenda mbele za Mungu unamwambia Bwana, nakushukuru maana ni wewe umesimama mpaka nimemaliza chuo. That's why ni kwa nini sipati kazi? Ninakuja kufanya matengenezo kwa ajili ya asili yangu, uweze kusamea ule mlango ulioachia nguvu za giza zilizoingia kwenye asili yangu. Ndio maana leo nikitafuta kazi nakosa kibali. Sikiliza, inakuwa kwenye mlango wako wa riziki, kwenye mlango wako wa kupata kazi, kuna nguvu za giza zimesimama na evidence na ile agreement, ule mkataba waliofanya na babu zako ambao hawapo. Ndio maana Maombolezo 5:7 inasema wazazi walifanya dhambi na hawapo na maovu yao yametujia. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba ukombozi wa nafsi Ni mchakato wa kutoa nafsi kwenye nguvu za giza, lakini ukombozi wa nafsi unataka utaratibu. Ukombozi wa nafsi sio kupeleka zile shida zako kwa Mungu, hapana. Nisikize kwa makini. Kwa kuwa wale miungu walifanya makubaliano. Mfano, mimi na wewe leo tumeanzisha kampuni, tunasema kwamba tunataka tufanye biashara. Tukaleta mwanasheria wa serikali akaweza kuweka yale makubaliano vizuri. Sasa nini kinachotaka? Wakati mimi nimeshindwa kufanya biashara na wewe, itabidi niite wanasheria waje wapitie ile document kwamba mimi na bwana huyu nimeshindwa kufanya biashara, kwa hiyo ninaomba kuvunja mkataba. Hii mizimu asili yangu iliitumikia, lakini nimekuja kujua kweli na kweli imeniweka huru. Nimekuja kufanya upatanisho ili unipe uhalali wa kuvunja nadhiri zilizopata uhalali wa kushikilia nafsi yangu. Sikiliza, nadhiri ni maagano ambao kipindi kinachokuja nitakuja kufundisha ni jinsi gani nadhiri zinawekwa ili kushikilia nafsi yako. Lakini nikukumbushe kwamba ukombozi wa nafsi inawezekana wewe kusimama. Ndio maana nikakutolea mfano, Bwana anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, hajasema ukoo, amesema mtu atakapoondoa nadhiri. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtumishi mpiga kinanda, unaweza ukawa ni mhubiri mkubwa, unaweza ukawa ni mwalimu mzuri, lakini bado shetani akawa na uhalali kwenye huduma yako. Shetani akawa na uhalali, maana kiuhalisia nafsi yao ina asili ya kule, na ile asili yako ilishakonektiwa na miungu, ikakonektiwa na wakuu wa anga, wakuu wa Freemason, wakuu wa ganga, wakuu wa chawi. Ndio maana nasema kwa neema ya Mungu kipindi kinachokuja nitakuja kufundisha kuhusu kuvunja nadhiri na ni jinsi gani wakuu wa mizimu kuzimu wanavyowasiliana na wakuu wa anga, wakuu wa Freemason na wakuu wa waganga kupitia asili yako, ili kukupata unafanya nini, ili kukupata uko wapi, ili kukupata hali yako. Sikiliza, shetani anajua kwamba akituachia, anajua lengo letu kubwa ni kwa ajili ya kumpa Mungu sifa na utukufu. Na nikumbushe pia, shetani anachofanya kwa mwanadamu, anashikilia nafsi ya mtu ili mtu asiwe na ushuhuda, ili Bwana wa majeshi asipewe sifa na utukufu na heshima na adhama. Lakini nikushukuru sana, endelea kufuatilia hivi vipindi, vitakuwa ni vifupi vifupi, lakini ninataka uelewe. Ninataka uelewe ni jinsi gani kwamba ukiona sukari kwenye familia, ukiona magonjwa ya kurithi. Nimefanya huduma na mtu anasema, mtumishi, mimi nimekatwa mguu, nina ugonjwa wa sukari, lakini nashukuru Mungu sukari hii imemkata shangazi yangu miguu miwili, lakini sukari hii pia ndio ilimuua mjomba wangu. Kwa hiyo ni nini kinachofanya? Shetani anakupa ability ya kuhalalisha ule ugonjwa kwamba sukari ina uhalali wa kukaa kwenye familia yenu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kufanya matengenezo, mwambie Bwana, ninajua kuna maagano yaliwekwa, ninajua kuna laana zilitamkwa, ndio maana huu ugonjwa wa sukari unapata nguvu kwenye asili yangu. Yesu, nimekuja kufanya matengenezo, maana ulisema umetafuta mtu atakayesimama. Na ndio maana Ezekiel 3:17 inasema, mwanadamu nimekuweka kuwa mlinzi nyumba ya Israeli. Sikiliza, Israeli fanya ni ukoo wako. Mwambie Bwana, mimi nimesimama kama mlinzi kwa ajili ya asili yangu. Bwana, mimi nimesimama kwa ajili ya mlinzi wa ile milango inayofanya asili yangu isiolewe. Bwana, nimesimama kama mlinzi kwenye ile milango inayofanya huku kwetu kuna magonjwa ya kurithi. Sikiliza, wengine wamekuwa wakiachiwa mali, lakini wengine wanakuwa wameachiwa magonjwa ya kurithi. Ndio maana kuna familia ambazo zinakutana kipindi cha sikukuu, wanakaa ili wajadiliane mlikuwa mnafanya nini mjini, lakini mwisho wa siku wanakatana mapanga, mwisho wa siku wanagombana. Kwa nini? Ile miungu iliyoko pale haijaendana na wanachozungumza. Ndio maana kuna baadhi ya tamaduni zikienda nyumbani lazima watumikie miungu, ndio wanaamini kwamba watapata amani. Lakini nikusii kwamba endelea kumwamini Mungu, lakini nikusii pia kitu kingine, usitegemee kuna mtumishi atasimama kwa ajili ya kufanya upatanisho wa asili yako. Upatanisho unasimama wewe. Watumishi watakachofanya tutakufundisha ili ujue kweli, lakini kinachofanyika ni wewe usimame umwambie Bwana, ninatengeneza kwa ajili ya asili, na Bwana atakupa nguvu na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nikushukuru wewe ulionifuatilia, lakini endelea kufuatilia vipindi, utaweza kujifunza vipindi vinavyofuata. Kipande cha pili kitazungumza kuhusu nadhiri zinavyowekwa, itazungumza kuhusu jinsi gani tunaweza mbele za Mungu tukafanya toba, tukavunja zile nadhiri zilizowekwa na miungu ili tuweze kwenda sehemu ambayo tunaotakiwa. Niseme watu wengi wanaomba maombi, lakini yanakuja sehemu kumbe shetani amewatoa. Sikiliza, ukiwa uko hapa, ukiwa hapa, Mungu ukimwomba anakujibu ile sehemu ambayo ulioko. Sasa watu wengi wanaomba kazi, lakini Mungu akiachia ile kazi inaenda sehemu ambayo nguvu za giza zimekutoa, zimekuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo nikushukuru sana wanaofuatilia, lakini usiogope. Yuko Mungu ambaye amesema ametafuta mtu mmoja. Ndio maana Nyakati wa Pili 7:14 anasema waloitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kufunga na kuziacha njia zao mbaya nitasikia. Na pale 15 anaendelea anasema nami nitakaa hapo. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba usipende kuambiwa ulokole wa kuambiwa Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana hata usipomuita, lakini kikubwa ni kwamba ujue kufanya matengenezo. Watu wengi tumekuwa tukimtumia Yesu mdomoni, lakini tumtumie Yesu rohoni. Yesu alikufa pale Kalvari, umaskini ukaisha. Alikufa pale Kalvari, magonjwa yakaisha. Magonjwa yanatoka wapi? Na kati Yesu anataka kuniambia ni muongo? Sio muongo, ni kwamba Yesu alimaliza, lakini kuna agreement nyingine zinataka matengenezo ili Bwana aweze kuingilia, maana zina uhalali. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe sana sana sana, lakini nikutie moyo kwamba unaweza kufanya ukombozi wa nafsi ukiwa umeamua, lakini ukombozi wa nafsi haufanyiki kwa mtu ambao ni mtumishi wa Mungu tu. Mtu wa kawaida ambao wote anaweza kusimama akasema, Bwana, mimi nimechoka kwa ajili ya asili yangu ina manyanyaso. Ndio maana ukiangalia hata kwa zoni ya Dar es Salaam mahusiano yamezidi kuharibika. Mahusiano yamezidi kuharibika. Kukaa na mume imekuwa ni maajabu kuliko kutokukaa naye, lakini kukaa na mke imekuwa ni maajabu kuliko kutokaa naye. Kwa nini? Kinachotakiwa, shetani ameshachukua ile zoni ya uhusiano, ameiweka dosari ili ionekane ni technology, lakini shetani amechukua nafsi za uhusiano, ameziweka kuzimu ili Bwana asipewe utukufu. Watu wanafunga ndoa makanisani, lakini kesho yake wanaishia kuachana, wanafanya siri. Je, tukiwaambia wapendwa watafikiria vipi? Lakini nikusii kwamba usijifiche nyuma ya kivuli cha mtu, usijifiche nyuma ya mtumishi wako. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, nimekuja kufanya matengenezo, nimekuja kufanya matengenezo, nimechoka Bwana, ninahitaji kusimama mwenyewe. Nikushukuru sana, lakini Mungu mfalme wa wafalme akubariki na akufanye ukae katika nafasi yako katika jina la Yesu, amen.